Tulipata hii barabara ambayo imetambulishwa hapa ina kilomita 339 ambayo inatoka Mbulu inakuja Haydom, inakuja Mwanhuzi, inaenda Lalago, inaenda Maswa. Na upande wetu hapa sisi ina kilomita kama 143 au 145 kwa maana ya mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo katika maeneo inayopita, kwa mfano katika mkoa wetu inatoka pale daraja la Mto Sibiti inakuja Mwanhuzi, inatoka Mwanhuzi inaenda Sangaitinje, inaenda Lalago, inaenda Maswa. Ndio hizo kilomita 143. Kwa hiyo kwa kipindi hicho chote wananchi walipoambiwa barabara yao imesainiwa mkataba to kati ya Mei na Juni mwaka jana mpaka leo hii hapa, maanake tunazungumzia kati ya miezi 8 9. Kwa hiyo wananchi toka muda huo wakawa na matumaini makubwa kwamba adha wanazozipata kutokana na ubovu wa barabara sasa zinaenda kutatuliwa na watakuwa na barabara imara ya lami ambayo watapita muda wote, watasafirisha mazao yao, watapata urahisi wa kufikia huduma mbalimbali katika maeneo yao. Lakini kwa bahati mbaya sana mpaka leo hii mkataba huo licha ya mkataba kusainiwa, lakini ujenzi haujaanza mpaka leo. Kwa hiyo wananchi wanapata adha kubwa, lakini pia serikali inakuwa inaonekana kwamba ilichokuwa imekipanga hakikuwa na uhalisia. Na ndio maana ndani ya humo kwenye vikao hivyo tumehoji kwamba issue ni nini, kwa sababu ilipoletwa tu EPC plus F ambayo kwa kifupi ni kwamba mjenzi anayekuja kikawaida shughuli zote kwa mfano za engineering huwa zinafanywa na taasisi nunuzi, ambayo kwa maana hiyo kama ni barabara, maanake taasisi yetu ya TANROADS ingefanya majukumu yote hayo ya engineering, ya procurement, lakini ya construction, na kwenye construction maana yake na muinvite mjenzi kuja kujenga. Sasa na fedha zinaanza kutolewa kupitia hazina kama kawaida. Sasa hii arrangement, huyu mtu anakuja anaiambia serikali EPC plus F ni mkopo wa aina yake, kwamba mjenzi anajenga barabara mpaka anaimaliza, alafu ndio analeta demand serikalini za kuomba fedha kulipwa. Sasa hawa watu unapoingia kwenye EPC plus F, maanake lazima uwe na uhakika wa kwamba wewe utafanya shughuli zote, una wataalamu wa kufanya engineering, wa kufanya construction na wa kufanya procurement, lakini una uhakika na fedha. Lazima uwe nayo hayo yote. Kwa hiyo unapopata mradi kwa kupitia utaratibu wa EPC plus F, ni lazima uwe umejipanga kifedha, lazima umejipanga kitaalamu. Kitendo cha EPC plus F, kitendo cha mpaka leo hii wakandarasi wetu 7 tuliowapata katika miradi 7 ya barabara, ni wakandarasi nadhani 4 kama sikosei, tuliowapata katika miradi 7 ya barabara, ukiwepo huu wa kwetu wa mkoa wa Simiyu huu nilioutaja wa kutoka Mbulu Haydom unakuja Mwanhuzi unapita Itinje unaenda Lalago unaenda Maswa. Mradi wa aina hii maanake kitendo cha mpaka leo hii hawajaanza maanake ni nini? Moja, tuliajiri wakandarasi ambao hawakuwa na uwezo wa kufanya hiyo kazi, la kwanza hilo. La pili, hawakuwa na uwezo kwa maana gani? Hawakuwa na fedha, hawakuwa na utaalamu wa kutosha na hawakuwa na maandalizi ya kutekeleza mradi huo. Sasa na kama tumeingia kwenye, kama mkataba huu ni wa miaka 3, sasa hivi karibu mwaka wa kwanza umekwisha na hamna shughuli yoyote ambayo tunaiona inaendelea. Manake nini? Inatupa picha gani? Manake ni kwamba, na ndio maana manager hapa tumemtaka kwamba ni lazima tupewe jawabu la uhakika ili wananchi tuambie ukweli juu ya miradi yao. Lakini wananchi, sisi kama wawakilishi wananchi tunapopata taarifa za ukweli kuhusu miradi yao inatusaidia katika mipango ya serikali tujue kwamba hii njia imeshafeli, tuende kwenye njia nyingine. Lakini pia hata tuweze kujua aliyetufikisha kwenye hii procedure au aliyetufikisha katika huu mradi ni nani na kwa nini ametupeleka kwenye mradi ambao hana uhalisia. Ndio mambo ambayo tunayotaka kuyafahamu. Sasa kwa sababu kwa hapa maelezo hayajaweza kupatikana yanayotosheleza, bahati nzuri bunge, kamati za bunge zinaanza tu mwezi tarehe 10 mwezi wa Machi. Kwa hiyo hili jambo halijafika mwisho, tutaendelea nazo huko kwa waziri wa ujenzi, yeye na timu yake pamoja na waziri wa fedha, watuambie ukweli juu ya mradi huu wa utaratibu wa EPC plus F, ili tusiwe na miradi ambayo tunawapelekea wananchi matumaini hewa alafu ambayo hayana utekelezaji.